You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ya, wale wanasema mimi nimetoka Gen Z, nataka kuambia bado niko ndani ya Gen Z na mimi si support hiyo mambo ambayo imefanyika juzi na jana na leo. Now, tunajiuliza kwa nini Kalonzo, wewe order. Kwa nini Kalonzo anakataa kuingia kwa government? Mimi niko na Kalonzo 100% asiingie. Kenya tumeumia. Kenya tumeumia. Nao tujiulize, right, Ruto ni rais, Gachagua ni deputy, Raila is one of the principal. Kalonzo akiingia atakuwa chini ya Ruto, awe chini ya Gachagua, awe chini ya Raila, yani awe chini ya Mudavadi, awe chini ya Wetangula. Hiyo tunasema tawe. Kalonzo hawezi enda hapo, Mr. Speaker. Kalonzo anataka kuwa rais, na ili awe rais lazima aonyeshe msimamo. Shida ambayo mimi niko nayo, sisi Wajaluo tunaweza mpigia Kalonzo na tutampigia. Hii uchumi ambayo Kalonzo Ruto ametuletea hatuwezi afford more than that. Hata emergency tunampatia tu miezi 4 tuone hiyo watu wake wa ODM amepanga imeenda namna gani. Ikienda vibaya wote tawe nyumbani. Asifikirie ya kwamba ati ameleta baadhi ameleta whatever nyof nyof. Hapana, hatutaki hiyo. Kama hawatatimiza ahadi ya Wakenya, my friend, next president ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, ninapomalizia, kwa nini nataka kuambia hawa watu ambao wanasema ni Pentagon, sawa. Nataka nikuambie wakati wa Pentagon hakukukuwa na vijana ambao wanaweza riot against the government. Scenario limebadilika, Mr. Speaker. So this time round Wakamba tukuje pamoja, Wakenya wote tukuje pamoja, tuhakikishe hii takataka ya UDA ambayo imeshindwa ameleta reinforcement ya ODM yote mtaroni nyumbani.
Wewe ngoja utaomba. Okay. Mimi nataka kusema hivi. Kama imeisha nenda, mimi nataka kuweka kwa TikTok. Nenda. Mimi nataka kama mwenye anataka kwa bunge aende, mimi nataka kuweka kwa TikTok. Aende. Nendeni, nataka kuweka kwa TikTok, nendeni. Yes. Okay, mimi nataka kusema hivi. Kwanza ningependa kumshukuru Rais kwa kujaribu kuunganisha Wakenya. Ya pili, nimefurahi sana wakati nimeona wasomi wa Ukambani wakitaka waongezewe kiti kimoja. Mimi nataka kumuomba Rais, usiangalie matakwa ya Kalonzo, sikiza jamii ya Kamba wanataka kiti kimoja. Hiyo ya Attorney General, jaribu kuconsider jamii ya Eastern, ndio itakuwa umebalance hizi viti. Ya mwisho nikimalizia, mkumbuke mama wetu Aisha Jumwa, akipata hiyo kiti sisi kama wapwani pia tutafurahia. Alafu ya mwisho, Mr. President, ng'ang'ana na ufisadi. Kama kuna kitu inamaliza nchi hii ni ufisadi, na venye tunakujua, pambana na ufisadi mpaka mwisho tuweze kukomboa nchi yetu.
Kabisa. Kabisa. We pastor, je uombe.